Niko na mzaliwa wa kwanza hapa, Salma binti Jumaa Sodala ya Bemba.
Lakini wazeni mimi sijakuwa katika maadili. Wewe unanijua huu mwaka sikaribia wangapi? Hebu niambie tabia yangu.
Niseme.
Yani be faithful. Mimi napenda kukosolewa pale ambapo nakuona nimekosea.
Tuko live, tuko live, tuko live, tuko live. Acha kuna wengine hatuwezi kuyasema.
Ozeini, mimi ukinikanya na kanyika. Ukiniambia napenda kukosolewa, hebu niambie kitu gani?
Watoto wazaliwa wa kwanza na wazaliwa wa mwisho ni kama tabia zao zinafanana fanana.
Mimi si deki.
Mzaliwa wa kwanza mara nyingi ana tabia ya kuzira. Ukimsema tu kidogo anazira, anakasirika.
Anakasirika. Mimi sikasirikagi.
Mimi sijasema wewe. Mimi nimesema tabia nyingi za watoto wazaliwa wa kwanza, ukiwasema tu kidogo wanafura.
Hataki kuambiwa.
Wananuna. Hawapendi. Sijui kwa nini. Kwa sababu ngoja tumsikie huyu. Kwenye line pia hapa. Hello.
Dominic anaongea kutoka Bukoba, mkoa wa Kagera.
Nani umesema jina lako?
Dominic.
Dominic, habari za huko Bukoba Kagera kwetu?
Ndio.
Karibu sana.
Bwana Yesu atukuzwe kabisa.
Amina, amina.
Amina, amina, amina.
Kama hii mada ninayoizungumzia, kuzaliwa mtoto wa kwanza ni mtihani,
Tusaidie kuongeza sauti kidogo.
lakini tunapoelekea ikija kufika 2030 ni hatari kabisa, maana sasa hivi watoto maadili hakuna, kila mtu anataka kujifanya yeye ndio bora. Tunapenda vitu vizuri ambapo hatuna uhakika wa kipato, na mwingine mtoto ukimkanya, mzazi anategemea atapata unga pale. Sasa hapo ni mtihani, ni kuzidisha maombi. Maana
Sasa tutazame hapo namna ambavyo mtoto wa kwanza, yule mzaliwa wa kwanza anavyozaliwa. Unajua wanasema mzaliwa wa kwanza ndiye kiongozi wa watoto wengine.
Sahihi.
Yaani ukimlea kwa namna ya nyoronyoro mzaliwa wa kwanza ni matokeo ya wazaliwa wengine watakaofuata.
Na wanaofuata hivyo hivyo.
Jinsi ambavyo mzaliwa wa kwanza anadekezwa sana kwenye familia. Unalionaga kwanza hilo wewe?
Naliona, lakini ni baadhi ya familia, sio kila familia. Lakini mtoto wa kwanza na wa mwisho wanakuwa wana deko nyingi, yaani ni hatari kabisa.
Umeona maneno hayo? Unafahamu tabia ipi ya mzaliwa wa kwanza unaionaga za wazaliwa wa kwanza wa kwanza?
Mzaliwa wa kwanza analelewa, yani ni deko sana, anaweza akafanya kitu, wewe nitakupiga, mama niache, anaharibu vitu, anaona ni mtoto wa kwanza mwache. Pengine mtu anaitwa jina la babu, kwa mfano anaweza akaitwa jina la babake na anayemzaa babake, anamwita baba, baba, mwache baba yangu huyo, anadeka. Hata jina la baba anaweza akalichukua, kwa hiyo wanamchukulia hivyo, mwisho wa siku wanaharibikiwa.
Tunakushukuru sana.
Ya kwangu ni haya, asante, kazi njema.
Umeona maneno hayo? Tena ukimwita mzee Gabriel ndio kabisa mwanangu baba. Sijui mama tena naye anavuta jina la baba yake kule.
Ndio.
Mama, yani ndio baba yangu kabisa huyu.
Mpaka jina la baba.
Ndio shida inaanziaga hapo sasa.
Na mheshimu sana huyu.
Mheshimu baba yangu huyu.
Ndio kabeba jina la ukoo.
Yaani tena bora wewe hata mtoto wa kiume. Akiwa mtoto wa kike ndo balaa. Mtoto wa kiume jeshi kidogo at least.
Hatari kweli kweli.
Hello.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina, nani kutoka wapi?
Unaongea na Happiness kutoka Kigamboni.
Habari za huko Happy?
Nzuri.
Tupate maoni yako hapo.
Asante. Yaani kwa maoni nimewasikiliza vizuri kwa kweli, mzaliwa wa kwanza na mimi ni mzaliwa wa kwanza. Lakini
Wala kama Salma hapa.
japokuwa mimi sijalelewa ile nanilia sana, lakini nimekuja kuona yaani mzaliwa wa kwanza anakuwa kama hivi, yaani kila kitu atakachotaka anapewa, yaani hata kama amechezewa anaona kwamba amwache, bado mdogo, usimfanye, usimpige, akikuwa atajirekebisha. Kumbe anakuja anakuwa na hizo tabia mpaka akija kuwa mtu mzima. Maanake sasa si alikuwa haonywi, sasa hizo tabia anaondoka nazo hivyo hivyo. Na tena umesema vizuri kabisa. Na tena mtoto wa mwisho napo inakuwa hivyo. Nijifunza kwa ndugu yangu mmoja, yaani mtoto ambaye alikuwa ni mtoto wa mwisho anamwita mziwanda wangu, mziwanda wangu, manake hagusi akikosea. Yaani muda mwingine alikuwa akichukua hata hela, akichukua nani kachukua hela, akija kugundulika kwamba amechukua mziwanda, kesi inaishia hapo.
Epi, wewe ni mtoto wa kwanza na wewe umebahatika kuwa na mtoto?
Ndio.
Samahani kwa uchokozi.
Mimi nimebahatika, ndio.
Ehe, sasa yale malezi ya uliolelewa wewe ndivyo unamlea mwanao?
Kabisa.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unadekezwa.
Hapana, mimi sikudekezwa.
Ehe.
Mimi Ni familia ambayo, kwa sababu mimi sijaishi na wazazi, mimi niliishi na babu yangu.
Jeshini hapo.
Niliishi na babu yangu na bibi yangu. Kwa hiyo mimi sikuishi yale maisha ya kudekezwa. Mimi niliishi maisha fulani ambayo yalikuwa ni ya jobu muda wote. Kwa hiyo sikupata ule muda wa kudeka sana, maana yake tuliishi na babu na nini. Ingali wengine wanasema mtoto wa bibi, mtoto, lakini mimi sikupata yale malezi ya kusema mtoto wa bibi.
Huwa kuna ule mvutano kati ya mume na mke kuhusiana na malezi ya mtoto wa kwanza. Nalionaga hilo?
Kabisa yapo.
Yapo eh?
Yapo kabisa. Yaani hilo sipingane nalo kwa sababu mimi nimeyaona. Alafu sasa mimi ambacho nilikuja kupingana nacho, niliweza kukaa, ni mtu ambaye anapenda sana kufuatilia maisha ambayo ya watoto wanalelewa vipi na watoto tunakuja kuharibu kwa njia ipi. Ni mtu ambaye huwa napenda kujifunza kwa sababu mwenyewe sijafikia wakati wa kusema kwamba naelewa vyote. Lazima nijifunze kwa waliofanikia, kwa walio wanaonekana wana malezi bora. Lazima nijifunze kwamba walifanya nini, kwa sababu mimi mwenyewe tayari ni mama. Kwa hiyo natamani kujua kwamba watoto wangu watakuwa bora kinamna ipi. Lazima nikae chini kujifunza, lakini naangalia wapi ambao walikosea na watoto wao wakaharibika. Lazima nichukue hatua kwa ajili ya kutengeneza kizazi changu kwa baadaye kuwa bora na sio imradi watoto.
Asante sana, tunakushukuru.
Aya, asante.
Asante sana Happy kutoka Kigamboni. Ile unatoka mama unasema nataka nimpe kazi mwanangu. Walau mwanangu huyu nikirudi nikute ameosha vyombo. Baba nakwambia kwa nini unampa kazi mwanangu wa kiume?
Kazi za kike hizo.
Hizi kazi za kike.
Ya hiyo atika nimeshaiona sehemu nyingi sana.
Ushawahi kuiona hiyo? Yani baba anakuwa na mkali.
Kwa nini unamsongesha ugali?
Kwa nini unamwambia mwanangu asonge ugali wakati hizi kazi wewe mama yake unafanya nini?
Achambue dagaa, unataka umjengee mazingira gani?
Umeelewa? Yaani kuna namna tunawapa ujiko watoto afikiri wao ndio baba wa familia. Ushaliona hilo?
Nimeliona hilo Zeni.
Yaani mtoto anajiona yeye ni star kuliko hata mama.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Ngoja tumsikie huyu. Mwanangu hawezi kusonga ugali bwana. Mwanangu mwanaume huyu. Halo.
Halo.
Karibu, nani kutoka wapi?
Naitwa Abdu, natoka Mtukula, mkoa wa Kagera, wilaya ya Misenyi.
Karibu, ongeza sauti yako tupate maoni yako.
Na kusikia ise maoni nimeyasikia hayo. Kwa kweli vitu vinafanyika na kweli viko. Hao watoto wa kwanza kweli wanadekezwa. Wanadekezwa sana yani, na ndio maana unakuja kukuta tabia nyingi nyingi zinaibuka kwa watoto wa namna hiyo. Watoto hao wa kwanza ndio wanaleta tabia nyingine chafu chafu. Kwa sababu ya kudekezwa kwao, kwa sababu unaweza kukuta kuna familia nyingine sawa, unakuta kuna familia nyingine yani mtoto ngaa kabisa, lakini hicho kinakuwa kinatoka kwenye malezi, na hivyo vyote vinafanyika kwa watoto wa kwanza na watoto wa mwisho.
Tunakushukuru sana.
Ndio.
Haya, ngoja tupokee simu ya mwisho. Wengine tutaenda tutumie hata meseji yako tu hapo, tutaisoma vema, tunaziona, tutazisoma pia. Halo.
Halo.
Nani kutoka wapi? Habari ya asubuhi.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina, amina. Karibu sana ndugu yetu.
Mimi naitwa Diki Mwasenga, niko Kilindi, Tanga.
Diki, wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa?
Mimi ni wa kwanza.
Aya.
Diki atuambie,
Diki atuambie kwake hii ikoje?
Lakini mimi mpaka leo namshukuru sana mama yangu, ingawa alitangulia mbele za haki.
Ndio. Wow.
Pole sana.
Alikuwa makini sana na alikuwa anamzuia mpaka mzee wetu. Haifai. Hawa watoto ni familia kubwa sana ilikuwa. Ilikuwa ni extended family.
Ndio, baba, mama, watoto, wajomba wako wao.
Ndugu kama 15.
Timu ya taifa.
Ilikuwa tunaenda kukata kuni mlimani, haijalishi mwanaume, kupika kama haupo na lako halipo, yaani uwekewi chakula kutengewa.
Oh, yeah.
Kwa kweli alikuwa na malezi mazuri sana.
Sio kwamba Diki mama alikuwa anakufichia chakula kwenye nani?
Haijawahi kutokea hata siku moja. Mama ndo alikuwa sasa akiniita ujana, lakini mama akisikia alikuwa na counter, anagombana naye.
Au sio?
Alikuwa anasema mtakuja kuishi na watu wengine, mtaishi vipi?
Ndio.
Na alikuwa anapiga, apige kwa fimbo, anapiga huku analia.
Mama mwenyewe analia.
Anakupiga huku analia.
Bwana.
Sasa na mimi nimepata mtoto wa kike wa kwanza.
Hatari.
Ehe.
Nikafuata nyayo zile zile. Sijamdekeza mpaka sasa hivi. Nashukuru Mungu. Yuko kwenye mstari mzuri sana.
Dogo anafua nguo zake mwenyewe, anapika ugali tunakula mapema tu.
Ni nzuri Na yupo form 3 uzuri, hata shuleni kwa malezi yao anafanya vizuri.
Tunaona maneno hayo.
Mimi na mpiganaji vizuri.
Umeona. Sasa hapo ni kati ya watoto 10 waliolelewa mfumo wako wewe, kati ya watoto 10 waliolelewa kwenye mfumo wako wewe ni watoto watatu. 7 wote ni mayai.
Mayai kudekezwa.
Hili unalijua, lakini kama ni bahati nzuri kubahatika wewe kulelewa kama ulivyolelewa.
Ya, ni bahati nzuri lakini sio bahati nzuri, ni jitihada tu za mzazi kwamba akajitambua.
Si ndio bahati yenyewe sasa?
Ya, sijui alivyolelewa sikujua sasa kama ni bahati au alivyolelewa.
Wewe unaona alikulea vibaya?
Ingawa yeye hakuwa wa kwanza. Alilea vizuri sana.
Si umeona sasa? Mshukuru Mungu, ni bahati kaka.
Ni bahati kwa hivyo yani. Kitendo chake hakikuwa bahati, kilikuwa ni cha makusudi.
Unajua kuna wakati wazazi wanatupa adhabu, tunahisi kama wanatuonea.
Lakini kumbe tu kwenye mafunzo.
Lakini zile adhabu za wazazi wanazotupatia ndiyo leo ambazo zinatufanya mimi na wewe tunajimwamba fai mbele za umma. Tunaongea kwa sababu yale malezi.